Mimi ambaye ninazungumza hapa ni Alexis Byadunia, niko msemaji wa Unité Spéciale. Unité Spéciale ni nini? Pour que tujulishe na dunia mzima wajue ya kwamba wazalendo tayari washakuwa na unité spéciale. Unité spéciale, wakuu viongozi wa wazalendo walikala wakaconstituer mouvement 30 za wazalendo, na kila mouvement ikatosha wajeshi ambao waliconstituer unité spéciale yenye na objectif moja tu ya kupiga adui. Na wale wakuu viongozi wa kijeshi wakamteua General Delphin Kalembe Ngoma Zito ambaye mnaona kugoshi yangu kuongoza ili unité spéciale kwa ajili yeye ni shujaa, ni mpambanaji sawa gisi dunia mzima unamfamia. Ndio maana walimteua kudiriger ile unité spéciale juu ya kuangalia namna gani anapaswa kupiga adui maeneo yote ambayo anaonekana mprovince yetu ya Sud-Kivu, nafasi zingine mzingine province. Na mwaile ile unité spéciale, kwa sababu kuna watu wanasikiaga toujours Jésus Zembezembe wayamonaka. Jésus Zembezembe ni president wa synergie ya mouvement munane ambazo zilititiaka pamoja. Ni yeye mwenye mnaona iko na mandevu mingi sana hapa ku droite yangu, na zile mouvement ziko parmi mouvement zenye zina constituer ile unité spéciale ambayo inaongozewa na General Delphin Kalembe Ngoma Zito. Na piko wengine ba viongozi wenye biko hapa, piko ba mouvement president ba mouvement wengine biko hapa, na piko représentant wa RADE mu territoire na vile yetu ya Uvira, ndugu Richard ambaye leo mnaona iko mtenue militaire puisque iko natoka mufro ya ngambo ya Kashatu kule kwenye tuko nafanyizia kazi kidogo kidogo. Na ingine lenye litafata kupitia ile ni kutafuta kuonesha kwamba wazalendo ni watoto wa Kongomani ambao walijitolea kwa ajili ya kugombania nchi yao, na njoo maana walifika mnivo ya kusema kwamba waconstitue unité spéciale, kwa sababu ilikuwa inaonekana mbele ya kwamba kila general akienda muvita anasema mimi ninapigana, huyu akienda anasema mimi napigana, ikakuwa na kuwa sawa, hatuko najua nani anapigana na nani apigane. Ndio maana walijitia fasi moja wakaconstitue unité spéciale. Ni sawa MONUSCO. MONUSCO ni nchi nyingi duniani ambazo zinatosha majeshi kwenda kufanya mission fulani ya Nations Unies dunia mzima, na njo mission aussi ya unité spéciale, watu wanajitia pamoja pour même objectif, même mission, ni kuangalia mbele na kuangalia kisi ya kupiga adui. Na la pili, tunashukuru sana rais wa nchi kwa sababu miaka 18 Rais Kabila alidirige pays, mzalendo hakukuwa anaitwa mzalendo, mzalendo alikuwa anaitwa ni force négative, yani walikuwa wanamkamata kama adui. Lakini kwa sababu nchi yetu ya Kongo ilipata mzalendo, rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na njoo mnaona kwamba wazalendo wanaonekana barabarani fasi yoyote. Na kwa leo nafikiri ni mara kwanza mnasikia mzalendo anapata sabuni, na ndio maana hatuwezi kosa kushukuru utawala wenye uko leo, hatuwezi kosa kushukuru rais wa nchi, rais wa wazalendo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tunamtoshea shukurani mara tena. Na la kufuata, mnajua kwamba siku ambazo zilipita kila mara mlikuwa mnasikia kwamba piko macoordination mingi za wazalendo, hatuziwakatali, tunasema kila mtu iko na haki ya kufanya yake yenye anataka, lakini hatukatazi ingine coordination kusema ya kwamba nayo inaleta majeshi lake mwa ile unité spéciale, kwa sababu tuko na objectif moja. Ila kuna watu walikuwa barabarani wakwenda wanakula chakula ya kujina la wazalendo, wanaenda wanaorozesha mu masoko kujina la wazalendo, wanaenda kuona wakomersa kujina la wazalendo, na unakutanisha wazalendo wenye wako kuligne de front, wako wanakufa njala, wako sababu wakati yenye watu wako wanatosha ile chakula haitafika Destination kwenye wazalendo wenye huko ku front wanapatikana. Chakula wazalendo napatikana inaishia mu ville ya Uvira, unakutanisha mwenyeko Point Zéro, mwenyeko ku front kwa Geregere, mwenyeko Mplen, mwenyeko fasi yote mpaka kule Makabare, Makale, hawako napata chakula na chakula iko naonekana. Ndio maana tunasema kwamba force ya unité spéciale tayari imeshawekewa na tayari ilisha déployer wazalendo ku ligne de front zote. Ndio maana tunasema na tunatosha mise en garde kwa mtu yoyote mwenye atajifanya kukuwa mendiant kujina la wazalendo. Tuna mettre, tunakuambia kwamba tunakuambia mise en garde ya kwamba yeyote atakamatiwa barabarani iko naenda nalomba kujina la wazalendo, unité spéciale itamshughulikia. Rais wa nchi alishaanza kututumia tayari sabuni. Feke sawa, wacommerçants wetu walijitolea kusema waaccompagner watoto wao wasikuwa nakosa chakula, na nyinyi wa journaliste mlijitolea kwa kupasha habari za wazalendo, kwa sababu adui naye alicréer mamédia mwa bongo wenye kwenda kunapana habari za uongo za kwenda wanadanganya watu. Ndio maana tunatosha zile shukurani, ila mise en garde kwa mtu wowote mwenye tutasikia alienda ku FEC, mwenye tutasikia alienda ku madépôts, mwenye tutasikia alienda ku port, mwenye tutasikia alienda ku frontière kwenda tafuta seme kwa tafuta chakula ya wazalendo, unité spéciale itamshughulikia. Akuwe ni mwingine général, akuwe ni commandant force fulani, akuwe ni mtu fulani anajita ni président mouvement, unité spéciale itamshughulikia, kwa sababu unité spéciale inayua kila mtu yoyote mwenye alitumana majeshi ku ligne de front. Wale watoto wenye huko ku ligne de front njo wako na haki ya chakula, hapana wenye biko mu maquartier, mu centre ville njo wenye biko, hapana, ile hatutaruhusu. Na kwa ile ile tukifika mkiwango ambao tunasema kwamba FEC, wachuruzi, wazazi wetu na wengine ambao wanasapoti wazalendo, tukifika mkiwango ambacho tunasema chakula inahitajika, patakuwa ordre de mission yenye wale watu watapewa, kama ni ku FEC, kama ni ku mairie, kama ni ku gouvernorat, kama ni kwa commandant région, watakuwa napewa ordre de mission ambayo iko signé na commandant force mwenye anashimamia ile unité spéciale, Général Delphin Kalembe Ngoma Zito. Na watu wote tunawajulisha kuanzia leo, mkisikia mtu kwenda analomba pesa kujina wazalendo, tunasema msimupatie na mtuite kusimu, kwa sababu tuangalie namna gani watashughulikia ule mtu. Hatutaki tena kusikia désordre mu ville territoire ya Uvira, ville ya Baraka na territoire ya Fizi na zingine maeneo zozote. Hatutaki tena kusikia désordre zitaendelea kujina la wazalendo, kwa sababu mtu akijiita mzalendo ni mtu ambaye alikamata silaha juu ya kudéfendre nchi yake, akukamata silaha juu aende iko anasema bongo kuma frontière mawapi, aseme chakula wazalendo, ile tunasuspendre jusqu'à une nouvelle ordre. Tutapana ma ordre de mission ambazo zitakuwa signé na général mwenyewe Delphin Ngoma Zito. Na kwa kumaliza ni kusema kwamba unité spéciale inapromettre wakongomani wote, inapromettre rais wa nchi, inapromettre dunia mzima kwamba wazalendo kwa ujumla ni watoto wa nchi wenye walikamata silaha juu ya kugombania udongo wa babu zao. Ni wa vijana shujaa, ni wa vijana wenye biko éduqués, ni wa vijana wenye biko na vision, na ni wa vijana wenye wanatii wakuu viongozi wa nchi yetu. Ila mwenye ataenda sasa kinyume na décision ambazo zinakamatiwa na unité spéciale, unité spéciale itamshughulikia.